Hii leo ni Oktoba 26. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya mwenye heri Benvenuta Bojani, mtawa. Benvenuta alizaliwa katika mji wa Cividale katika nchi ya Italia mwaka 1254. Tangu utoto wake alionyesha moyo wa ibada kwa Bikira Maria, moyo ambao ulikuwa wazi kwa kila mmoja aliyemuona. Alipenda kusali kila siku sala ya Salamu Maria. Tunaambiwa kwamba maisha yake yote yalikuwa wimbo mmoja tu mfululizo wa sifa kwa Mama Maria. Ndugu zake waliuona moyo huu wa imani na walifurahi Benvenuta alipoamua kuweka nadhiri ya useja na kujiunga na utawa watatu wa Mtakatifu Dominiko. Alifanya mazoezi makali sana ya kiroho kiasi kwamba muungamishi wake alipaswa kuingilia kati na kumwamuru asifanye matendo yoyote ya kitubio bila kwanza kuidhinishwa naye. Inasemekana kwamba alijifunga kamba kiunoni, akaikaza kabisa hata kamba hii ikaingia ndani ya ngozi yake ambayo ilianza kuifunika kamba hiyo. Zoezi hili lilimsababishia maumivu makali sana, hata alikuwa afanyiwe upasuaji, lakini alimwomba Mwenyezi Mungu amwepushe na huo upasuaji, na ghafla kamba aliyokuwa amejifunga ikadondoka chini. Kwa muda wa miaka 5 aliugua sana. Mazoezi ya nidhamu kali yalimletea mateso makali zaidi kuliko mazoezi ya kitubio aliyokuwa anayafanya hapo mwanzo. Alijisikia kukata tamaa hasa aliposhindwa kwenda kanisani kushiriki katika ibada ya misa takatifu. Siku moja alipona ghafla mbele ya watu wote waliokuwa wakisali pamoja. Katika sala zake alimwahidi Mwenyezi Mungu kuwa atakapopona atakwenda kuhiji katika kaburi la Mtakatifu Dominiko. Akaitimiza ahadi yake akisindikizwa na ndugu zake. Benvenuta alivumilia majaribu makali na magonjwa yalikuwa yakimsumbua mara kwa mara. Mungu alimjalia fadhila nyingi za kiroho katika sala zake. Alitokewa na mtoto Yesu katika utoto wake. Kwa Benvenuta, mambo makuu katika maisha yake yalikuwa uchangamfu na matumaini yake kwa Mwenyezi Mungu kuwa atapona katika ule ugonjwa uliokuwa unamsumbua kwa muda mrefu. Benvenuta anatufundisha pia kuwa magumu na majaribio tunayoyapokea kwa Mungu tukiwa bila kulalamika ni nafasi nzuri ya kujikabidhi kwa Mungu kwa upendo safi. Benvenuta aliaga dunia mwezi Oktoba mwaka 1292. Maaskofu waliruhusu kuadhimisha ibada kwa heshima ya mwenye heri Benvenuta tangu mwaka 1765. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Oktoba 26, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya mwenye heri Benvenuta Bojani, mtawa.